Nyerere Airport Terminal 3, kikosi cha Simba kikiwasili hapa tayari safari kwa ajili ya kuelekea tayari safari ya kuwafuata Wydad Casablanca kule Morocco, na hilo ndo benchi la ufundi wakishuka hapa. Safari ni kubwa kwelikweli, baada ya kutoka kule Botswana kwenye safari ya mafanikio katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, kocha mwenyewe Benchika huyo mwambo mwenyewe akishuka hapo. So mchezo wao sasa wana
Siri kule na tayari wakiwa na pointi zao mbili, kwa maana katika mechi zao mbili ambazo wamezicheza. Mechi yao ya kwanza kabisa dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja Benjamin Mkapa walitoka sare, afadhali safari saizi ni kwa ajili ya kuelekea kule Morocco katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Benchi la ufundi hili likishuka hapa, na kama ambavyo natazama wakiweka vitu sawa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari inakamilika. Nikumbushe itakuwa ni mechi ya kibabe, mechi dume kabisa, na Simba amekuwa na uzoefu mkubwa na tunafahamu kwamba amekuwa na uzoefu mkubwa katika hii michuano. Ashacheza na Wydad Casablanca katika msimu ambao umepita katika hatua ya robo fainali, lakini safari hii ni katika hatua nzuri kabisa ya kuwania kwenda robo fainali. Yes, wachezaji akiendelea kushuka, Jean Baleke huyo ndio anashuka hapa naye kisafari ikiwa imekwiva sasa kabisa, na wachezaji akiendelea kushuka hapa, Moses Phiri huyo ambao unamtazama akiwa na Konde Boy Jose Luis Miquissone ambaye alitoka kule Al Ahly naye anawasili hapa katika uwanja huu. Mwamba mwenyewe akishuka hapo, Fabrice Ngoma amezua mjadala mkubwa sana. Golikipa namba 2 wa klabu ya Simba Ali Salim huyu hapo pia, Kennedy Juma big mahiri kabisa ambaye anafanya mazuri sana katika klabu ya Simba. Kibu Dennis mwenyewe naye tayari wa hapa yuko fiti kabisa kabisa kuhakikisha kwamba shughuli inakuwa pevu kwelikweli. Kikosi hicho Onana na Chemalon mwamba kabisa ambaye kimsingi amefanya makubwa kabisa. Israel Patrick Mwenda naye pia yupo. Nikumbushe kwamba mchezo utakuwa tarehe 9 kule katika uwanja Mohamed wa tano kule kule safari itakuwa ni nzuri kabisa. Ali Salim, Kibu Dennis mwenyewe huyo naye tayari akishuka hapa katika uwanja wa ndege. Safari tayari kuelekea kule Morocco katika mchezo muhimu kabisa yeah. Onana na is in the building naye tayari kwenye mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika. Oh, safari ni muhimu kabisa. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C naye tayari amewasili hapa. Kapteni msaidizi wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala na amefika hapa kwenye safari muhimu kabisa ya hii ya kuelekea kule Morocco kwenye mchezo mkubwa. Safari muhimu sana hii ambayo itakuwa Triple C mwamba wa Lusaka huyo is in the building, kama ambavyo mnamtazama hapa, safari ya kuelekea kule Morocco kwenye mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika baada ya kupata pointi 2 akiwasili hapa. Yes, nikumbushe kikosi cha Simba kikiwa hapo pia, anamtazama golikipa Ayub, lakini pia mwamba mwenyewe Kennedy Juma akiwa na golikipa Ayub. Safari pia kuelekea Morocco imekwiva kwelikweli. Yes, imekuwa ni burudani ya Kennedy Juma akiwa hapa. Safari imekuwa nzuri kabisa, mchezo huu mkubwa ambao oh, umechoka nini bwana? Umechoka na safari? Safari ndio sinaanza. Wewe umechoka mapema hivyo? Saido Ntibazonkiza na safari imekwiva kabisa kwa ajili ya kuelekea kule Morocco katika.
Malone, mmoja wa beki kisiki kabisa wa klabu ya Simba, na safari imekwiva kabisa. Nakumbuka mchezo huu utakuwa ni muhimu kabisa kwa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanapata wakati mzuri wa kwenda kufuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sadede chumvi ya mawe. Shomari Kapombe akiwa na Umoja wa Taifa Issa Dede akiteta mawili matatu katika safari yao hii muhimu kabisa kuelekea kule Morocco ambao itakuwa yes. Eh?
Bwana Kapombe, mnaelekea kucheza na Wydad Casablanca. Michezo ya kwanza tunasema mliweza kupata kwa maana sare, mliweza kupata matokeo ya ushindi. Kitu gani ambacho ninyi kama wachezaji na katika uwanja wa mazoezi mmekifanya?
Kwanza kikubwa naweza kushukuru Mwenyezi Mungu jinsi tulipoanza mashindano tulianza vizuri kama wanasimba wanavyotarajia na watu wengi wanavyotarajia, lakini naweza kusema kwamba bado tuko kwenye mstari kwa sababu mechi zilizobaki ziko nyingi na bado nafasi ipo. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia zaidi saizi ni mwalimu alichoturekebisha au alichofanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, na kikubwa ambacho ameweza kufanya mazoezi ni ameweza kufanya katika defensive na vile vile katika kushambulia. Kwa hiyo na imani atamaliza maandalizi yake tutakapofika na kila kitu kitakuwa vizuri, lakini tunahitaji saizi kupata point na tunahitaji saizi kupata mechi za ushindi ili kuweza kwenda vizuri kabisa.
Ndio, mwalimu aliwaeleza nini? Maana tunaona katika mchezo uliopita mmecheza vizuri sana na mmecheza kwa kupambana zaidi tofauti labda na michezo ya nyuma. Na mlitengeneza nafasi nyingi, bahati mbaya labda mlishindwa kuzitumia. Mwalimu labda kitu gani alijiongeza kipya ambacho tukaona mchezo umebadilika?
Na hususan mwalimu kidogo alichoanza kukiongezea ni kikubwa cha kuweza kupambana, na alisisitiza kupambana na alisisitiza mchezaji mmoja mmoja kuweza kujitolea ili tuweze kupata ushindi, na kitu ambacho kilienda kufanyika kwa 100%, lakini haikuwa bahati yetu katika siku hiyo kuweza kupata nafasi ya kuweza kufunga, lakini tulitengeneza nafasi nyingi, lakini hatukuweza kupata nafasi.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba?
Mimi naweza kuambia mashabiki wa Simba waendelee kutusapoti na watupe nguvu, watupe support kwa ajili ya sisi tuweze kufanya vizuri na tuweze kurudisha timu katika mstari wake.
Kila la heri mwana.
Shukrani sana.
Haina noma, shukrani bwana. Kila la heri.
Message yangu iangalie vizuri.
Message. Kapombe.